Askofu Katoliki Tanzania, kwa jinsi tukio lilivyokuwa, ameniomba nimwakilishe. Lakini kwa namna ya pekee Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha ameniacha, lakini ameacha ishara hai ya imani yake kwa kuwatumikia watu wenye maisha nzuri, ambaye alitoa mchango mkubwa sana wa fedha kujenga shule. Ni maisha yaliyounganishwa na maisha ya muumba wake. Yeyote anayemridhia mipango ya Mungu katika maisha yake hapa duniani anajiunga kila siku na anajitakia sekta binafsi ambayo inatoa fursa za watu kufanya kazi ambayo ni heshima ya mwanadamu na kuwa kiongozi wa mfano kwa vipaji vyake. Tunaitwa na sisi na kualikwa kuendelea.
Yale yote mliyosikia kutoka kwangu, yale yote mlioona kutoka kwangu, na yale yote mliojifunza kutoka kwangu, yatafakarini hayo, na Mungu wetu wa amani na upendo atakuwa nanyi daima.
Subiri. Mimi na shuti na kamera. Hapa imezumiwa. Chukua kamera.
Ninaamini kwamba mzee wetu na ndugu yetu mpendwa marehemu Reginald Mengi, na yeye angesema maneno kama hayo, kwamba yale yote yaliyo ya haki, yale yote yaliyo ya kweli, yale yote yanayopendeza, yale yote yaliyo safi tuliyoona katika maisha yake, tutafakari hayo, tuliyosikia kutoka kwake, tuliyoyaona kutoka kwake, na yale yote ambayo alitenda na tukaona, tutafakari hayo. Mwenyezi Mungu wakati anaumba
Clouds TV, Azam TVE, Channel 10. Vile vile katika vituo vya radio, vituo ambavyo viko katika matangazo ya moja kwa moja sasa ni pamoja na Radio 1, Capital Radio, Clouds Radio, Magic FM, Highlands FM, na kadri tutapokuwa napewa vituo vingine ambavyo vimeendelea kuungana nasi katika kutangaza tukio hili la kumuaga mpendwa wetu, nami nitawajulisha. Hivi sasa tunaingia makamu rais. Naomba tusimame kwa kumpokea kwa heshima mama yetu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana mama, na tunafarijika kwa kuona uko nasi kwa ajili ya kuja kutufariji. Asanteni, naomba tuchukue nafasi zenu.